Okay, basi sawa. Leo niliwaahidi kwamba nitawafundisha forex, lakini leo naomba sitafundisha forex moja kwa moja. Nitafundisha kwanza logic, kwa sababu tuna watu wengi ambao wanaishi ndani ya group hili na hawajui forex ni kitu gani. Na hivi tunavyosema forex, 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 wengine bado tunawachanganya, hawajui forex ni kitu gani. Sasa leo nitawaeleza forex ni kitu gani, nini ambacho unaweza kufanya ndani ya forex, lakini vile vile nitawafundisha kwamba forex kikomo chake kinakuwepo wapi. Je, forex ni mchezo wa aina gani? Na actually nisiuite mchezo, maana nikisema mchezo watu wengine watajisikia vibaya. Forex ni kitu kikubwa sana. Yaani kikubwa kama tumejifunza hacking na vitu vinginevyo vyote hivyo. Forex ni more than that. Forex ni kitu ambacho kinaweza kubadilisha maisha yako within a minute. Maana yake ni kwamba ni kitu ambacho kinaweza kusababisha wewe ukaishi maisha mazuri kweli, yani ndani ya dakika moja tu inayokuja. Alafu ni kitu ambacho kinaweza kusababisha kwamba kesho kesho kutwa kuonekana ni mtu tofauti. Kwanza naomba nikwambie kitu kimoja. Wewe kama unajua smartphone na unajua kila kitu unachokijua, lakini forex huifahamu. Kwa wale watu ambao wanafahamu mitandao na wale watu ambao ni wajanja wa simu, ukiwaambia kwamba hujui forex wanakucheka. Labda nikupe mfano mmoja. Kwa mfano kwa sisi ambao tunakaa Dizzim. Yaani Dizzim forex imekuwa ni mchezo ambao sasa yani everyone anafanya kwa sababu yani kila mmoja anataka kuonekana kwamba anajua. Lakini kuna kitu kimoja ambacho nataka niwaambie kwamba forex sio kila unayemwona anafanya anajua, hapana. Sio kila unayemuona anafundisha anajua, hapana. Wengine huwa wanaelewa logic tu, anajua logic ni kitu gani. Kwa vinavyofuata logic ndio inayomtuma kufanya. Lakini si kwamba anaelewa kwamba ili nipate pesa kupitia forex nifanye kitu gani. Na nataka nikupe mfano mmoja. Forex nikupe tu kwamba utambue ni kitu gani. Forex ni mchezo wa kubadilisha pesa. Na huu mchezo wa kubadilisha pesa tunaofanya mtandaoni. Kwa sisi tunaofanya mtandaoni, kwamba unaweka mtaji wako wa dola labda 50, then unakuwa unazitransfer zile dola kuwa aina yoyote ya pesa duniani ambayo unahisi kabisa kwamba nikipambanisha dola na euro nitapata dola nyingi, nikipambanisha dola na pound nitapata dola nyingi. Kwa hiyo unachofanya ni kuweka ule mtaji wako pale, afu kisha uweka pale juu, sasa unakuwa unamendea, yani unavizia kwamba ile pesa ambayo unataka kuipambanisha nayo ikiwa weak tu unaipiga. Kwa hiyo ina maana kwamba unapata faida baada ya kugundua kwamba hapa tayari pesa imekuwa weak. Kwamba kuna kitu kimoja, unaposikia uchumi wa dunia unaenda unapanda unashuka, watu wanaangalia vitu fulani. Kwa mfano dola ikishuka, Marekani ikishuka kiuchumi na dola inashuka. Umeona? Kwa unachotakiwa kujua ni kwamba wanapokuambia kwamba Marekani imeshuka kiuchumi, maana yake dola yake imeshuka thamani. Kwa hiyo unavizia pale ambapo dola imeshuka thamani unaipiga. Ukishaipiga unaingiza pesa yako. Umeona? Sasa kitendo cha kusubiria dola ishuke au upande ni kitendo ambacho kinaweza katokea ndani ya sekunde moja dola ikashuka. Ikashuka mpaka chini, au ndani ya sekunde moja dola ikapanda mpaka juu. Yaani ndani ya dakika moja tu ukajikuta kwamba umebadilisha maisha yako yote. Kwa sababu gani? Umeivizia na umeipata vizuri kwamba dola leo inashuka, na ukaweka trade yako sawa sawa na vile inavyoshuka, ukajikuta umetengeneza mamilioni ndani ya dakika moja. Forex sio lazima umfuate mtu akusaidie. Forex ukishajifunza wewe mwenyewe unabaki wewe ndo bosi, kwa sababu mtaji ni wa kwako na muda ambao unafanya ile money exchange ni wa kwako vile vile. Na forex sasa inachonifurahisha ni kwamba sio lazima uifanye full time. Mimi forex nilifundishwa, alafu nikaona kabisa kwamba kwa sababu mimi kazi yangu naifanya ni full time, kwa hiyo nikaona kwamba forex sitaweza kuifanya. Nikajifunza kitu ambacho kwenye forex kinaitwa scalping. Scalping maana yake ni mtu ambaye anaisoma soko ndani ya muda mfupi, afu anachukua hela zake anaondoka. Haangalii soko kwa masaa 4 ndo baadaye akaja akafanya exchange. Sasa kuangalia soko huwa tunamaanisha nini? Kuangalia soko ni ili kuweza kutabiri kwamba soko dola itashuka au itapanda. Je, euro itashuka au itapanda? Pound itashuka au itapanda? Ukishaipatia ukagundua kwamba dola itashuka, alafu ukaenda pale ukaweka trade yako vizuri, manake moja kwa moja dola ikishuka moja kwa moja umepiga mkwanja wa maana. Sasa basi, kuna kitu kimoja ambacho nataka niwafananishie ili muweze kuelewa logic ya forex. Ni kitu kimoja hivi. Tuashumu hapa kuna mpira, sawa? Tuna game ya Manchester pamoja na Watford, sawa? Sasa ile game ya Manchester pamoja na Watford tunataka tutabiri. Mimi na wewe tunaenda kubeti, sawa? Mimi na shilingi 5,000, umeona? Halafu mwingine ana shilingi 10,000, alafu tunaenda kubetia mechi hii. Kulingana na hii fomu iliyoko hapa chini na kuonyesha kabisa kwamba team form Watford ameshinda mechi 5 mfululizo, haja draw wala hajaweza kufungwa. Lakini Manchester amefungwa mechi 3 na ameshinda mechi 2. Moja kwa moja wewe inakupa akili ya kwamba Manchester anaweza kapigwa kesho.
Kwa hiyo wewe una shilingi 10,000 yako unasema Manchester atapigwa, unaweka shilingi 10,000. Alafu mimi nakuja nasema kwamba Watford atapigwa kwa sababu naona kabisa kwamba Manchester ni timu kubwa. Kwa hiyo naona kabisa kwamba Watford atapigwa. Alafu na mimi naweka shilingi 5,000 yangu. Kwa hiyo dau linalosoma tutakavyokula ni tofauti. Wewe umeweka shilingi 10,000 kusema Manchester atapigwa, na mimi nimeweka shilingi 5,000 kusema kwamba Watford atafanyaje? Atapigwa. Sasa tunasubiria dakika 90. Umeona kwamba je, ndani ya dakika 90 nini kitatokea? Je, nilivyotabiri ndivyo itakavyotokea? Same apply kwenye forex. Forex iko hivi hivi. Watford na Manchester ni pair, kwamba unaipambanisha euro au unaipambanisha dola pamoja na pair ipi. Kwa mfano mtu mwingine anaipambanisha euro pamoja na USD. Kwa hiyo anazipambanisha kuona je, ndani ya dakika 5 zinazokuja euro itashuka au itapanda. Je, ndani ya dakika 5 zinazokuja dola itapanda au itashuka. Halafu anaweka sasa kwamba anatabiri kwamba ndani ya dakika 5 zinazokuja labda euro itapanda, alafu anaweka pale beti yake. Akishaweka ile beti, kweli ndani ya dakika 5 kama ile euro itaenda sawa na alivyofikiria, anapiga mkwanja mrefu. Lakini mtu mwingine anakuja anajikuta kwamba ndio huyo aliyetabiri Manchester ishinde, kwamba kati ya hii euro na USD dola itapanda, euro itashuka ndani ya dakika 5 zinazokuja. Alafu yeye anaenda kuipa kwamba dola itapanda. Kwa ndani ya dakika 5 dola ikipanda anapiga pesa ya maana. Umeona? Sasa kitu ambacho nimekipenda sana kwenye forex ni kwamba kwanza naitofautisha na kubeti. Naifananisha na kubeti kwa sababu mfumo unafanana. Lakini ubaya ni hivi, kwenye kubeti dakika 90 zikiisha Manchester amepigwa, wewe pesa yako yote imeisha. Kama wewe ulimpa Watford atashinda, na dakika 90 akipigwa pesa yako imeisha yote shilingi 10,000. Ila forex ndani ya zile dakika 5 ukiona kwamba uliitabiri dola itapanda, halafu dola imeanza kushuka, una pesa yangu itaisha, unatoka kwenye market, unaacha kuuza. Kwa moja kwa moja pesa yako, kwa mfano kama ulikuwa umeweka shilingi 5,000, unajikuta umeliwa 2,000, 3,000 bado ipo. Umeona? Halafu pale pale unaweza kusema sasa hivi naenda kutabiri hapa hapa kwamba issue zitakuwa vice versa, na unaenda kutabiri vice versa, unapiga mkwanja wako. Umeona? Ndio forex ilivyo, kwamba unaweza ukaliwa lakini uka minimize loss, na unaweza usiuliwe kabisa, na unaweza ukaliwa zikaisha pesa zako. Kwa hiyo forex kwanza sio mchezo wa kihuni, ni mchezo wa kibabe. Hapa Dizzim ukionekana kwamba unajua forex unapiga hela vibaya, kwa sababu watu wanakuja kujifunza kupitia kwako. Wakija kujifunza kupitia kwako, masemi na kule wakija kufundishwa wanafundishwa kwa dola 300 ndani ya siku 3. Kwa kila siku anaingiza anaweka dola 100 ili ajifunze forex. Kwa hiyo ukijulikana wewe ni mtu ambaye unajua forex na unaishi hapa Dar es Salaam, utasumbuliwa sana. Kwa sababu kwanza hutakiwi kwenda kuomba ajira kwa mtu. Forex umuombe mtu ajira. Unaingiza pesa zako M-Pesa, unamtafuta broker wako, ukishamtafuta broker unaingiza zile pesa zako kwenye mtaji wako, unafungua akaunti yako, then unaanza kufanya trade zako. Ukiingiza pesa direct zinakuja kwenye M-Pesa yako. Umeona? Kwa hiyo ni kitu kirahisi sana, sio kwamba mpaka unamuomba mtu eti umpeleka CV kuomba kazi. Hatufanyagi hicho kitu kwenye forex. Na ndio maana tunajifunza mitandao ili tu minimize loss. Lakini vile vile forex ina kitu kimoja. Ukiwa unaliwa unaweza ka maintain loss. Kwa kama unaweza ka maintain loss, basi moja kwa moja unaweza ukaweka shilingi 10,000 afu katabiri uko na utabiri wako unaenda tofauti, ukatoka, ukaacha 8,000 bado ipo. Kwa kesho unaweza kaendelea. Kinachosababisha tuone utofauti wa kwamba mimi nimeingia dakika hiyo hiyo nikala pesa na wewe umeingia dakika hiyo hiyo ukaliwa, ni kwamba ni kama tulivyoona hapa kwenye Manchester pamoja na nini na Watford. Wewe hii game unaionaje? Nani atashinda? Ndio hivyo hivyo ilivyo. Sasa unavyoona Manchester pamoja na Watford kwenye forex, hichi kitu tunakiita pair. Manchester na Watford kule tunaweza tukaita labda euro against USD. Yaani euro inapambana na dola. Wewe unatabiri ndani ya dakika 5 nani ambaye atapanda na ambaye atashuka. Ukipatia umepiga mkwanja. Sasa mimi nataka niwafundishe kitu kimoja. My brother amefanya forex huu mwaka kama wa 7 hivi. Mimi wakati ananifundisha forex nilikuwa naona kabisa kwamba huu mchezo mimi siuwezi. Umeona? Siuwezi kwa sababu gani? Kila akinifundisha naona kama mimi mbona kama career yangu haipo kwenye masuala haya, umeona? Lakini bro wangu sasa hivi aishi Tanzania kwa sababu ya forex. Amepiga pesa ndefu sana kwa sababu ya forex. Amejenga nyumba ya maana kwa sababu ya forex. Amewekeza forex kiasi kwamba yani ukimwambia kuhusiana na kuajiriwa hataki kusikia. Halafu taaluma ambayo aliisoma sio ya forex kabisa. Amesoma udaktari. Lakini cha kushangaza ni kwamba leo hii forex imemsababisha amesahau kama yeye alisomea udaktari, ana bachelor. Kwa moja kwa moja nataka nikuonyeshe hata wewe hapo unaweza ukafanya forex ili mradi uwe una elimu, unafahamu forex. Na nisikufiche, watu wanaingia darasani wanalipa dola 100 kwa siku ili kujifunza kupiga hizo hela. Kwa sababu unakuta analipa dola 100 lakini akishamaliza ile elimu anaweza akapiga dola 1000 kwa siku.
Kwa nini asilipe hiyo dola 100? Sasa kwa mfano ukishagundulika kwamba unafahamu forex hapa Dar es Salaam, Dizim tunaoishi sisi, wewe utakuwa unalipwa kila siku, kwa sababu unaweza ukaamua kuwa unachukua shilingi 50,000, kila mtu unakuwa unamfundisha kwa shilingi 50,000 na ukapiga pesa. Kwa hiyo nataka muelewe logic kwanza. Forex ni kitu gani na kipi ambacho unaweza kukifanya. Sasa ukiwa na smartphone yako, forex unaweza kuifanya kwa kutumia application inaitwa MetaTrader 4. Ukiwa una PC yako unaweza kaifanya pia kwa kutumia MetaTrader 4. Kuna MetaTrader 5 ambayo tutakuja baadaye tuione ni kitu gani, lakini MetaTrader 4 ndio kitu ambacho sisi tunakitumia. Sasa kinachonifurahisha forex sio kama kubeti. Kitu kimoja forex wanafanya, wanakupa hata demo account, unajifunza kwanza. Ukishaona kwamba nimeiva kwenye demo account, naweza nikatengeneza dollars, ndipo hapo ambapo nasema sasa niko tayari kuinvest more money ili nifungue real account na nikapiga pesa. Lakini kwenye kubeti hakuna mtu ambaye anasema leo ninajaribu. Hapana. Forex unaweza kujaribu afu ukaona kabisa kwamba nimeiva. Natumiaga njia fulani kuingia, masaa yangu ya kujifunza forex ni masaa fulani, masaa yangu ya kuchezesha forex ni masaa fulani, napiga. Kwa hata kama nikiingia kwenye live account nitakuwa napiga kwenye kama nilivyokuwa najifunza. Kwa easy namna hiyo. Sasa MetaTrader 4 inaonekanaje kwenye PC, kwenye simu? Naifungua MetaTrader 4 inaonekana katika mfumo huu. Hapa pembeni tunaona kuna namba. Kwanza kuna chart kubwa hii hapa, ina vidoti vyeusi pamoja na vyeupe. Hivi vidoti vinaitwa candlestick. Nitawafundisha candlestick maana yake nini. Candlestick kama ninavyojieleza, candlestick yani stick ya mshumaa, umeona? Kuna stick afu kuna kamshumaa unakokaona hapo. Nikuzumie ili uweze kuona, umeona? Hizi ndio candlestick kama unavyoziona. Kuna nyeusi pamoja kuna nyeupe. Hizi ndio zinazoonyesha kwamba dola imefunguliwa wapi na imefungiwa wapi. Hapo nimeminimize, lakini nikizoom in unaweza ukaiona vizuri. Sasa pembeni huku unaweza kuona kuna vitu vinakuja vinabadilika, kuna namba zinakuwa nyekundu, sometimes zinakuja kuwa blue. Hizi ndio mapambano kama tulivyoona kule kuna Watford na Manchester. Hapa sasa kuna mapambano dhidi ya Euro USD, hii ya juu kabisa ambayo unaiona hapa. Euro USD ya pili imeandikwa GBP ambayo ni pound against USD. Maana yake pound inapambana na dola, nani ashuke nani apande, na zimepewa muda, yani kila dakika moja inabidi ajulikane nani anapanda na nani anashuka. Sasa hizi candlestick ndio zinazoonyesha ndani ya dakika moja nani kapanda na nani kashuka, kama nilivyoonyesha kwenye ile logic ya Manchester United kule na Watford kwamba tumeipa game kwamba dakika ni 90, ila tumetabiri kwamba Watford atapigwa, mwingine akatabiri kwamba Manchester atapigwa, mwingine akatabiri draw. Sasa unajua huku ndivyo inavyokuwa. Wanaopambana ni currency, zinazopambana ni pesa. Dola inapambana na euro, dola inapambana na nini? Na pound. Sasa katika mapambano yao, wewe ukipatia ukatabiri vizuri na ukapiga pesa yako, ukaweka pale pesa yako, unapiga mkwanja mrefu, alafu kutoka hapo unaenda zako kushinda baa, unalala baa kabisa kwa sababu una uhakika wa pesa. Umeona? Sasa ndio hicho kitu ambacho nataka ukione. Kuna pair ambazo ziko hapa 1 2 3, ziko pair 6. Lakini tutajifunza pair nyingi, na unachotakiwa kufanya ili uweze kufaulu na forex, usiingie kichwa kichwa. Unaweza leo ukapiga trade na ukala, ukapiga kesho trade na ukala, lakini sikufiche, ukianza kuliwa unaweza kurudisha pesa zote. Unatakiwa ujifunze, uelewe kila unachokifanya huwa unakielewa, alafu baadaye ndio uanze kufanya forex. So mpaka kufikia hapo, nafikiri kila mmoja at least anaelewa forex ni kitu gani. Haya mabadiliko ya hizi pesa yanafanyika within a minute, pesa imebadilika. Umeona? Zamani mtu alikuwa anachukua dola yake anakaa nao ndani, anakuwa anasoma pale bureau mpaka atakapoona kwamba ile bureau imepanda, kwa hiyo ndo anakuja kuuza dola yake. Akiona imeshuka haji kuuza. Lakini ukiwa na smartphone yako unaona vitu vinabadilika na kushuka muda huo. Naomba nikupe mfano mmoja. Labda mimi nina dola 50, halafu naona dola 50. Halafu baadaye mimi nimeenda bureau kubadilisha ile dola asubuhi saa 2. Nikabadilisha dola 50, halafu nikapata Tanzanian shillings 130,000 saa 2. Halafu wewe ukaja na dola 50 saa 8. Ukafika mpaka pale ukaamua kuibadilisha, ukapata 100,000. Utashangaa kwamba tumebadilisha dola siku moja, lakini mimi nimepata faida 30,000, wewe hujapata ile shilingi 30,000. Ni kwa sababu gani? Kuanzia saa 2 mpaka saa 8 dola imeshuka kiasi kwamba pale 30,000 imepotea kwa sababu dola imefanyaje? Imeshuka. Umeona? Au unaweza ukaja asubuhi ukapata laki, lakini mimi baadaye nikaja saa 10 nikapata 130,000 pale bureau. Umeona? Ni kwa sababu ni mabadiliko ya uchumi yanayobadilika kuhusiana na nchi husika. Kwa mfano hapa tunamaanisha kwamba nina USD, yani nina dola za Kimarekani. Marekani ikipanda uchumi dhidi ya Tanzania, pesa ya Marekani inakuwa juu kuliko Tanzania. Kwa hiyo nikija nikaita ile shilingi 50,000 nikabadilisha pale bureau, ni lazima tapata 130,000. Lakini kama Tanzania pesa yake itapanda kuipita Marekani, sitapata 130,000, nitajikuta nimepata 100,000. Kwa sababu gani? Dola imeshuka thamani. Umeona?
Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo forex inavyokuwa. Sasa kule kushuka na kupanda kwa thamani, we kwako unakuona katika muda kama unavyoona kwamba hizi namba zinabadilika kwa nyekundu, blue ndio zinavyobadilika. Yaani within a minute hizi namba zinabadilika. Kwa hiyo tutajifunza vizuri, kesho nitawafundisha interface. Lakini baada ya interface nitawaonyesha historia inakuwaje ya mtu ambaye labda amefanya forex. Tutajifunza pair na tabia za hizo pair. Kwa baada ya hapo na wewe kesho unaweza ukawa uko tayari kufanya forex na ukaweza kumfundisha mtu. Kwa leo naomba niishie hapo. Lakini kama kuna mengine tutajifunza zaidi, msijali.